Nguvu unazo?
Au tupime mama.
Upime nini? Chile choko mbali tu arizika.
Blaza.
Hebu tulia mheshimiwa, wewe ni kiongozi wa Jamhuri ya
Amna, tulia tulia, tunakwenda kumaliza, tunakwenda kumaliza.
Blaza, niruhusu dakika hizi.
Muungano.
Amna.
Nimwonyeshe kuwa mimi ni nani.
Amna.
Wewe ni kiongozi wa
Okay.
Sikuogopi wewe.
Damas, Damas, ngoja kwanza.
Mbavu nini? Mbavu nini?
Sasa mbona una nafasi ya kupiga mpaka unipige kwenye maziwa? Mimi ni mke wako. Taka baba anavutaka.
Oya.
Mbona yeye wakati tulikuwa tunafunga makamba ya kuvuta makamba ya kuanika manguo, mbona ulikuwa unavuta kamba?
Blaza, unajua na
Sawa bwechiroko kotola nkochi ukaniambia kukokota njoo kuvuta.
Blaza, usione mtu anatembea eti labda akili zake zipo timamu. Huyu jamaa ya.
Kwa jamaa kama tayari RIP.
Na hii itanifanya siku moja niache kutembea na huyu jamaa, maana ananiletega sana nani nongo kwenye maisha yangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
E bana, karibu tena kwenye media yako Janja Sadi TV, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Siku ya leo bana, sijakuacha kinyonge, niko na wanangu wa faida sana kutoka kwenye group fulani la waigizaji wa movie hapa nyumbani kwetu. Tutakwenda kubonga nao tujue mengi sana. Yes, kuna jamaa hapa ambaye ana maneno mengi zaidi ya Manyanya ambaye unamfahamu kwenye movie ya movie gani ile inaitwaje vile? Hapana, kuna movie fulani ya kibongo hivi inaitwa sijui inaitwa Dunia. Yes, kuna jamaa ambaye anaitwa Manyanya. Ukiangalia jamaa ambaye amesiti chini hapo, mapigo yake kama wanaendana vile, maana jamaa anajua kuigiza mpaka anakera sana. Alafu nina mwanangu wa comedy hapa ambaye ni Echiba Samaki. Pia upande wa pili niko na mtu wangu ambaye namkubali sana upande wa movie kali sana. Oya we, hii hapa ni Sadi TV chama la wana. Kaa nasi na mimi unatutazama kupitia screen yako, ikiwa ni TV, laptop, simu, I say vitu vya kutisha sana, unyama full HD na director wangu ambaye ni mkali sana Maston OG kutoka Sadi TV. Inakuaje mzee baba? Mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo vipi baba?
Uko sawa?
Mimi nipo sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, siku hizi hujabadili jina.
Mimi ni yule yule bwana Maswele bo. Oba ni Maswele bo, Maswele. Oh, Maswele. Kasongo alibaki nyumbani.
Okay, kwa leo umetembea peke yako.
Nimetembea peke yangu Mr.
Umekuja na Damas lakini hauko peke yako.
Chiba.
Si hatari kweli.
Je, mbona usingizi baba? Usingizi ni wingi sana.
Haya bana, labda kwenye hii movie ambayo mnaigiza leo umeigiza kama nani?
Mimi ama wewe?
Wewe, kwani mimi ni wewe?
Sasa mimi ni nani?
Wewe si ni wewe.
Au mimi nimebaki nyumbani?
Wewe si wewe huyo hapo.
Baba mimi basi ana kile kashika akangerwa ngwese.
Kwani mimi ni mke wako?
Sasa mbona na wewe unanisemesha na mimi ni mke wako?
Wewe ni mke wangu.
Eti baba, wewe ni mke wangu. Mimi nimeigiza kama Manyanya. Hii tu ya bibo tata, kumbukumbu za torati zilipotea.
Unaigiza kama nani kwenye?
Mimi niliigiza kama baba yake mwa mtoto. Niliigiza kama supporter wa movie.
Okay. Labda tuseme kwenye hii movie hadi itokee stage ifikie uje uperform kwenye hii movie, labda umelipwa kama shilingi ngapi hivi?
Mimi kwanza msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi kwanza nilikuja kufanya kazi ya mshikaji wangu bwana aka Mama Azu, na tumeshirikiana, lakini pia yeye ni binadamu kama mimi, inabidi sisi wote, kwa sababu sisi wote tuna mafamilia, ana kidogo alichonizingatia kama mwanetu.
Kwa mmeshirikiana. Haya. Narudi kwako kidogo, ngoja nikabonge na Manyanya. Apenda kwaje mzee baba?
Poa.
Salama.
Safi.
Waambie jina lako basi.
Andrew Juma ndo jina langu.
Ndio Juma.
Yes.
Jina la kazi?
Damas. Okay.
Damas au Manyanya.
Ah, baba, yule manyani la kwako sasa.
Mimi napenda kuita Manyanya kutokana na performance yako kwenye movie.
Manyanya ana ndevu baba. Ule moyo wa kare unale.
Sijiongee na wewe bana.
Kwani unanibana? Unajua kama nchi wangu na wako uendani?
Kuna aliyeulizwa ni wewe.
Si ndio niko kusemea unamwona Manyanya na ndevu?
Sawa, baba, unajua yeah.
Na pia kwenye hii movie nimeona umeperform kama mzee wa mishanga sana, unapenda mademu sana. Ilikuwaje sasa? Labda ilikupa changamoto kiasi gani kwenye hii movie?
Labda niseme kwa upande wangu sio tu kwamba imenipa changamoto. Maana najua ni maisha ambayo tunayaishi. Yeah, na kusema tu kwamba wakikuvika kasti lazima ifanyie kazi.
Yes.
Na ifanyie haki, na ndio maana nimecover kama jinsi nilivyoambiwa.
Okay.
Yeah.
Naona umejitahidi sana mwanetu. Sikutegemea kama kempi kutatokea mwigizaji kwenye zile sehemu kama wewe, lakini bahati nzuri tumempata Mr.
Shukrani. Ah, blaza, mbona ni wengi tu.
Damas.
Ah, ni wengi sana.
Sijawaona kama wewe. Wapo wengi lakini wanajitahidi, lakini hawajafikia kwenye level zako.
Hapana, wakina Locho wapo, sijui wakina K.
Wapo lakini performance zinakuwa tofauti.
Ah, Basi shukrani.
Okay, ikatokea fursa umekwenda Bongo huko, msanii ambaye ungetamani kufanya naye kazi wa kibongo kwa Dar es Salaam angekuwa ni nani labda?
Kwenye ndoto zangu ni kama kwanza zishaga fifia, maana nilikuwa namtamani sana Charles Kanumba. Yeah.
Oh, mapema sana tupo naye.
Lakini kwa sasa hivi kuna mtu ambaye namfuatilia ni Gabo.
Kabo, unamkubali sana.
Yeah, ule, yes, ule jamaa namkubali. Sio eti kwamba manyana, hapana.
Lakini long time, long time tena Gabo naona kama vile amepoa poa hivi.
Gabo amepoa lakini labda umfuatilie. Labda umfuatilie, ni mtu ambaye namfuatilia sana.
Okay.
Yes.
Bado yupo kwenye game.
Yupo kwenye game. Angalia nani Jua Kali. Mfuatilie jamaa yupo.
Damas ni mtu wa aina gani?
Ah, Damas kweli nikikwambia ukweli ni mtu ambaye yupo simple sana. Kwanza sidharau kazi, sidharau mtu.
Okay.
Ya, na kazi mimi naiheshimu, naipenda pia.
Wow.
Ya, na ukinitazama jinsi nilivyo na ndio jinsi nakuaga tu, na unikute nyumbani, unikute kwenye kazi, ni hivyo ndio jinsi nakuaga.
Damas ni mtu ambaye anapenda kuvuta kitu gani?
Ah, blasa umefika mbali, sijavutaga kitu kutoka nizaliwe.
Hujawahi kuvuta chochote?
Unavutaga, unavutaka.
Oya.
Baba anavutaka. Mbona yeye wakati tulikuwa tunafunga makamba ya kuvuta, makamba ya kuanika manguo, mbona ulikuwa unavuta kamba?
Blaza, unajua na
Kumbe tayari umevuta sana.
Shao bwechiroko kotola nkochi ukaniambia kukokota njoo kuvuta.
Blaza, usione mtu anatembea eti labda akili zake zipo timamu. Huyu jamaa ya.
Kwa jamaa kama tayari anaifiwa.
Na hii itanifanya siku moja niache kutembea na jamaa, maana ananiletega sana nani nongo kwenye maisha yangu. Kweli nitakutandika ujue.
Okay. Okay, labda ngoja.
Wana nshina wewe tuenda na bwana. Unajua kama nizuie hapa baba.
Haya, kwenye vitu vya kuvuta hujawahi kuvuta hadi subira?
Bado sijawahi.
Unaga subira kabisa. Damas.
Sijawahi ndugu yangu.
Haya bana, naomba nihame upande wa pili kwa mtu ambaye aliigiza kama mshangazi wa Damas kwenye picha yetu kali ambayo itakwenda kupanda kwenye channel ya Wanyaturu. Inakuwaje mama mtu? Mambo vipi?
Poa,
Mbona unafurahi sana?
Sana chuma.
wamefurahisha sana watu.
Okay. Labda ni mtu gani ukimkosa location unakuwa unaboeka sana?
Mariam
Mariam. Kwa sasa hivi kwanza Mariam yuko wapi?
yupo nyumbani ila anaumwa sasa hivi.
Anasumbuliwa na nini?
Aliniambia nasikia kichwa kuuma, kizunguzungu, mgongo.
Fikiri labda utaongea na Damas, unaongea mani.
Da, shoga yako sana eh?
Yeah.
Okay bana, kwenye ile sina ambayo uliperform ya kuwa mshangazi wa Mr. Damas, changamoto gani ambayo ulihisi inakukabili sana pale hadi inakutoa kwenye mood?
Ah, huu mtu amenikera siku ya leo. Ujue sisi tuna waume zetu hawapendi hizi kazi. Alafu anakalia kazi ya kunikisikisi. Ole wake Damas, mimi mume wangu akinikataa kwa sababu ya kisi zako kia
Anakukisi afu
Nipo.
Mungu Damas tunagombana.
Mimi nipo. Hata sasa hivi akikukataa we njoo. Nitakuchukua mwanamke wa pili.
huyu Damas amedata na nyashi.
Lakini
Wewe unazo nguvu baba.
kwani ukiangalia vizuri
Sifa, sifa baba, sifa zitakuponza wewe.
Hebu niache bana.
Nguvu unazo.
au tupime mama.
Wewe na nani?
Upime nini? Chile choko mbali tu rizika. Ah.
Blaza.
Hebu tulia mheshimiwa, wewe ni kiongozi wa Jamhuri ya
Amna, tulia tunakwenda kumaliza, tunakwenda kumaliza.
Blaza niruhusu dakika hizi.
Muungano.
Amna.
Nimwonyeshe kuwa mimi ni nani.
Amna.
Wewe ni kiongozi
Okay.
Sikuogopi wewe.
Damas ngoja kwanza.
Mbavu nini? Mbavu nini?
Sasa mbona una nafasi ya kupiga mpaka unipige kwenye maziwa? Mimi ni mke wako.
Blaza mtoe jamaa, mtoe.
Kwani amekupiga kwenye matiti?
Hapa kwenye nyonyo. Na wewe unauliza wewe ni ole oma na wewe ni pigidi.
Hivi unayo? Naomba nishike kidogo.
Si.
Kwani hapa hapa nimeonekana kwa PDD tayari. Basi twende tukaangalie movie kama mimi ni PDD.
Wapi?
Mwangu.
Sisi wose.
Wewe peke yako, yani wewe na mimi.
Una mafuta.
Mafuta yako ya kutosha.
Sio uwe. Kwende na huyu.
Nataka wewe.
Baba huyu ni pigidi. Kama sio yeye ni Bahatazare. Tomonale mapito.
Kwani pesa ndio tatizo?
Hiyo pensi uliivalia ni hauna?
Tena nitakuburudisha vya kutosha.
Mimi unanikoma sana, mimi ni mke wako. Umoni watu wengine wose hapa. Simbona mwanamke huyu.
Mimi nataka wewe.
Kwanza wewe ulisema seme huyu ni mke wako, huyu ni mke wako. Mimi si ndio natoka naye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.